إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسندنا وشفيعنا مولانا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote wamemfuata mtume huu kwa mwenendo mzuri. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zimekuja ndani ya Qur'ani zimetaja baadhi ya sababu ambazo zinasababisha umma usipate mapenzi. Zimekuja hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akihimiza umoja na huruma na mapenzi kati ya Waislamu. Amewakuta Waislamu mathalan wa Maka, wa Madina, Aus na Khazraj, makundi mawili ambayo yalikuwa yanalana. Alipoingia Rasulullah, aya nyingi zilishuka hapo baada ya kuwaambia hakuna tofauti kati ya mtu wa Maka na Madina, bali akasema kuna almuhajirin na ansar. Aya hizi wakati huu zinatufaa sana. Aya hizi wakati huu zinatufaa sana. Arsilil hakima wala tu'si, mtume aliye na hekima usimuhusie. Mtu aliye na hekima ukimtuma umepatia sana. Peleka barua hii kwa fulani, ni siri, usimwambie maneno mengi. Ukishaambia hii barua ni siri, anajua itafikaje ikiwa ni siri. Allabiba bil ishara yafham.
Mtu aliye na akili zilizo sawasawa, ishara huwa zinamfahamisha jambo. Narudia, mtu aliye na akili zilizo sawasawa huwa anasoma mambo kwa ishara. Anaona hii ishara hii si nzuri, anaona hii ishara hii si nzuri, anajua ishara. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun al-khabir. Enyi watu, kwa hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja, babu yenu Adam, wa untha, na tumekuumbeni chanzo chenu kuanzia kwa mwanamke mmoja, naye ni Bi Hawa. Ukisimama hapa, yani Allah anataka kukuambia we huna haja ya kujinata, huna haja ya kujiona. Maumbile yako na ya mwenzio ni ya aina hii. Umetokana na mwanamke, huna haja ya kuwa na kiburi na jeuri. Lakini Allah akaona haitoshi, labda hapa watu wengi hawatopazingatia, akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukakujalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mjuane. Yani mataifa, kila nchi na utaifa wake, makabila, kila nchi ina makabila yake. Sisi tuna makabila zaidi ya 120. Lakini Allah alijua makabila haya kwa watu wasiokuwa na uwezo mzuri wanaweza wakayatumia. Akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye na heshima mbele ya Allah, ambaye ni kipenzi cha Allah, ambaye Allah anaithamini imani yake, ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu kuliko wengine. Sasa kumcha Allah, Allah akaacha ni siri. Ndevu sio kumcha Allah, kanzu sio kumcha Allah, kofia sio kumcha Allah, kuzungumza lugha fulani sio kumcha Allah. Allah anataka tufanye, tu concentrate kwenye matendo mazuri na tabia nzuri, tuingie kwenye ucha Mungu. Sasa dhannu bilmu'minina khaira, hii ni hadithi ya Mtume sallam, wadhanieni waumini wenzenu khairi. Khairi maana yake nini? Mimi nikuone wewe unaweza kuwa mcha Mungu kuliko mimi na nikakuheshimu kwa hilo. Yaani kila unapomdhania kama kuna mtu mzuri, wewe unarudi nyuma, unasema huyu mwenzangu anaweza akawa mtu mzuri kuliko mimi. Lakini ole wako ukafika pahala ukasema mimi bana, kwa kweli unavyoniona hivi, kukosa pepo yani haiwezekani, yani mimi nasali bwana, usinioni hivi. Ukimwona mtu anasema hivyo, jua huyu amekwisha, ameumia. Kwa sababu hizo ndiyo tabia za shaitani. Akitaka kumpata mtu humuonyesha kuwa yeye ni bora kuliko mwingine. Na ukishakuwa na tabia hiyo kuwa wewe ni bora kuliko mwingine, huyu unayemwonyesha wewe ni bora hawezi kukupenda wewe. Unahesabika ni mmoja katika wale ambao wanavunja mapenzi na udugu. Hadithi ya Mtume sallam inasema la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia katika pepo mpaka muamini. Imani ya sawasawa isiyokuwa na shaka. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamwezi kuwa na imani ya sawasawa mpaka mpendane. Msitazame rangi zenu, msitazame kabila zenu, msitazame mali, msitazame elimu, mtazame hilo mpaka mpendane. Katika kupendana sio kwa ajili ya rangi, tunapendana kwa ajili ya la ilaha illa Allah, hakuna zaidi ya hilo. Ukitafuta umpende nduguye kwa sababu ya kabila lako na kabila lako, wewe umekosea.
Ukitaka kumpenda kwa ajili ya rangi yako na umekosea, mpende kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Aya hii Allah akasema inna Allaha alimun khabir, Allah ni mjuzi sana kwa yote tunayofanya ya dhahiri na ya siri. Tena khabirun, ni mwenye habari kwa dogo kubwa tunayofanya kwa ajili yake, yeye anajua. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin. Ukirudia kwenye Qur'ani ukaona hii aya alivyoiweka, la yaskharu qaumun min qaumin. Hapa qaumun kuna tanwin lit'adhim, na hapa qaumin kuna tanwin lit'adhim. Yani kundi moja la wanamume lisithubutu kulidharau kundi lingine la wanamume, maadamu wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tena akasema asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wanawadharau wengine, wale wanadharaulika wakawa ni bora kuliko wao. Akasema wala nisau min nisa, wala kundi la kina mama lisiliwadharau kundi lingine. Asa an yakunna khaira minhunna, huenda kundi linalodharau likawa sio bora kuliko linalodharauliwa. Akasema wala talmizu anfusakum, msijidai kimakabila, msiyatumii makabila yenu, msivitumii vyama vyenu, msitumii majumuiya yenu ndiyo sababu ya kuwadharau watu wengine. Hapana, nyie simameni kwenye Uislamu. Watu wanakuja msikitini mathalan, wana matatizo, anakuja kuomba msaada, hatumuulizi wewe ni kabila gani, unatoka wapi, tunatazama shida yake, anasaidiwa. Hatuulizi kabila lake linatuhusu nini, tunatazama shida yake. Jamani, unaweza kusaidiwa, asaidiwe. Huo ndio Uislamu, na hilo ndilo linaloleta mapenzi. Wala tanabasu bil alqab, wala msipeane majina mabaya, sifa mbaya. Bi'sal ismu fusuqun ba'da iman, jina baya mtu kumuita Muislamu baada ya kuwa na imani ni ufasiki, ni vitendo vichafu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi Waislamu, hutuba yangu na kuombeni tuzidishe mapenzi kati yetu, na kuombeni tufute tofauti zetu, na kuombeni tuache kudharauliana, na kuombeni turudie kwenye kauli ya Mtume ya Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Mtume sallam yumo ndani, masahaba wako nje. Akapita Yahudi mmoja akamwita Azraji mmoja, akamwambia njoo kwanza. Bwana, hivi nyewe mmekaa hapa mnazungumza na mnacheka, ukumbuke hawa Ausi walivyokuwa na kufanyieni. Yaani siku mbili tukaja huyu Mwarabu ndio mnasahau kuwa waliofanyieni vibaya. Huyu akamchochea, akamchochea maneno, akamchochea maneno kumkumbusha aliyopita, akajawa na hasira, akarudi pale mbadilika. Akamwita Azraji mmoja, akamwambia bwana, hivi siku mbili hizi ndio mmesahau walikuwa wanakufanyieni hawa? Maana haya makabila hata ngamia akitumbukia kwenye shimo akavunja mguu, ikasemekana kabila hii, vita inaweza kusimama mpaka miaka mitatu mpaka miaka minne. Baada ya kumchochea huyu, majibu yakaanza kubadilika. Nini bwana ustadhi, unadhani mimi nimesahau? Nini bwana unataka kufanya nini? Kwani wewe nani? Kwani wewe nani? Sahaba mmoja akaona, mbona watu wameshabadilika? Hivi kumetokea nini? Akarudi kumwambia Mtume ndani, ya Rasulullah, watu wako wanataka kupigana. Yaani kila mmoja kwani tutafanya nini? Kashika upanga, kwa wote tufanya nini? Akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi. Aliporudi kafika pale kawatazama, akasema alana wa ana baina aidikum, Yani mnataka kufanyaje na mimi niko Muhammad, niko mbele, niko na nyinyi, mnataka kufanya nini? Mnataka kufanya nini? Ikashuka aya hapo hapo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Masahaba wakaanza kulia, enyi mlioamini, mna nini tena? Muogopeni Allah, ukweli wa kumwogopa na msife isipokuwa nyinyi Waislamu. Shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu moja, msifarikiana. Msifarikiana. Kumbukeni kabla sijaja mimi Muhammad mlikuwaje nyinyi? Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Uislamu iliyokuja kwenu wakati mlikuwa makafiri, mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnadhulumiana nyinyi kwa nyinyi. Mimi nikaja kuwakataza mambo hayo. Leo mnataka kufanya nini na mimi nipo hapa? Huyu ni Myahudi. Huyu ni Myahudi aliyekuja mwambia Azraji na akaja kumwambia mtu wa Aus. Ni Myahudi. Wale hawaishi mpaka dunia itakapoingia ardhini. Wale hawaishi mpaka dunia itakapoisha. Kukwambia wewe Muislamu, wewe unaonekana wewe mzuri mzuri kidogo, huyu bana ana shida. Wakati huu haupo. Fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kwa ajili ya Uislamu peke yake mkajikuta nyinyi ni ndugu. Sisi ni ndugu, bila kutazama rangi, bila kutazama kabila, bila kutazama cheo, bila kutazama jinsia. Sisi ni ndugu. Anayesema la ilaha illa Allah ndio ndugu yako huyo. Unakuwa uko tayari kujitolea kumnusuru kwa namna yoyote itakayokuwa. Fakuntum ala shafa hufrati minan nar, mlikuwa mmekaribia, mlikuwa kwenye shimo la moto, mtaka kuingia motoni, hamna dini, mnaishi kafiri, mnadhulumiana, mnanyang'anyana, mnauana ovyo. Fa anqadhakum minha, Mungu akakuokoeni. Mungu ametuokoa kutufanya sisi Waislamu. Almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yahdhuluhu. Muislam ndugu yake Muislam hamdhulumu wala hamterekezi wala hamdharau. Katika hadithi nyingine pia akasema ataqwa hahuna, ataqwa hahuna bihasabi imri'i min ash-sharri an yakhraqa hahu muslim. Ucha Mungu kwa hapa. Anahesabika mtu ni mtu mbaya, mshenzi, mwenye kumdharau ndugu yake Muislamu, mwenye kumdhulumu ndugu yake Muislamu, mwenye kumterekeza ndugu yake Muislamu, anahesabika ni mtu mbaya. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyatihi fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawab fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa 'an jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Ahmaduhu hamdan yaliqu bihi. Ashkuruhu ala mazid min fadlihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wali salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq. Man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad. Wa man ya'sihima fala yadhurru illa nafsahu wa sayajzi Allahu shakirin. Amma ba'd. Faya ibadallah, usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala ta'ati faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu dakika 5 hizi. Allah subhanahu wa ta'ala katupa mwongozo wa Qur'an.
Na Qur'ani ndiyo marajii, ndiyo rejea ya Muislamu anapotoa mguu wake kitandani kukanyaga chini mpaka anarudi kulala. Marejeo ya Muislamu ni Qur'ani. Ukitaka kuuza iulize Qur'ani, ukitaka kuoa iulize Qur'ani, ukitaka kukopa iulize Qur'ani. Hauna sehemu nyingine ya kukopi maisha yako. Sasa Qur'ani hii imetueleza mambo mengi sana. Moja ya mambo ambayo Qur'ani imetueleza ni aya hii. Allah anasema Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar, na wale wanaishirikiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakakamavu kwa makafiri, ni wakakamavu kwa wasiokuwa Waislamu. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Ni watu tukasema hata ujirani, kuna jirani ana haki ya ujirani moja, kuna jirani ana haki ya ujirani mbili, kuna jirani ana haki za ujirani tatu. Uislamu hilo ulijue. Jirani yako aliye na haki moja ni asiyekuwa Muislamu, unaheshimu haki yake kuwa yeye ni jirani yako. Kwa hiyo sheria haitokuruhusu kumfanyia udhia, hata kumwaga uchafu upande wake, yani jambo lolote la kuudhi, Uislamu unasema ukifanya utapata dhambi, kwa sababu ana haki ya ujirani. Alafu kuna jirani ana haki mbili, ambaye ni jirani yako lakini ni Muislamu mwenzako. Huyu ana haki mbili, zitunze, ziheshimu, zienzi. Usipofanya hivyo utakwenda kukuta balaa mbele ya Allah. Alafu kuna jirani ana haki tatu. Huyu ni jirani yako Muislamu mwenzako, lakini ndugu yako, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa ndugu yako, huyu ana haki tatu. Uislamu umeweka uadilifu kuwa hata asiyokuwa Muislamu ana haki yake ya ujirani, umheshimu na usimuudhi. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil. Fasema tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadla min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Akasema dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil. Kwa Waislamu wanakuwa pamoja, wanasujudu pamoja, wana alama ya kusujudu. Akasema huo mfano ndio mfano uliotajwa ndani ya Taurati ya Musa. Wale waliokuwa na Musa walimuita ni Rasulullah, walikuwa na umoja wao na udugu wao. Wa mathalu fil Injili, na mfano mwingine katika Injili Nabii Isa, kitabu cha Injili hicho ambacho ni kitabu cha haki kutoka mbele ya Allah, anasema wale waliokuwa na Nabii Isa walikuwa ni marafiki, wale walikuwa nje ya mwiti Nabii Isa nabii walikuwa sio wenzao. Sasa madhalika mathaluhum fi Taurati wa mathaluhum fi Injili, maana yake nini? Na nyie mnayemwamini Muhammad na kitabu chenu Qur'an, nanyi lazima muwe na umoja wenu. Achani kusikia maneno ya watu wengine, nyie mna umoja wenu. Sasa kama Allah anatoa mfano huu kuwa watu wa Taurati watapendana kuliko watu wengine, watu wa Injili watapendana kuliko watu wengine, nyie watu wa Qur'ani kinachowaziwia ni nini? Mna shida gani? Nyie mmepata tatizo gani? Shida yenu ni nini sasa nyinyi? Hivi haya maneno Allah amesema, huyaelewi anasema nini? Huelewi anachosema Allah? Dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil. Hapa Mtume alikuwa amesimama anawaambia maswahaba wanaotaka kupigana mbele yake, yeye yuko ndani. Kumbe na nyinyi muwe kitu kimoja, mnataka kugombania nini? Kwa nini ikhtilafu zenu tofauti tofauti hizo hamziachi, hamzipuuzi, hamsameheana? Yaani naamini mo ndani mtaka kushikiana visu. Maneno haya ndugu yangu ni Qur'ani. Qur'ani inatutaka tuwe na umoja.
Qur'ani inatutaka tuwe na mapenzi. Qur'ani inatutaka tuhurumiane. Qur'ani inatutaka tusameheane. Qur'ani inatutaka tuvumiliane tabia zetu. Kila mtu ana tabia yake, lazima tuvumiliane, lakini letu ni moja, letu ni moja. Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi rasulillah min al muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin dammir a'daka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur. Ya muyassir kulli asir fa innama taysir alayka yasir yasir al-umuri kulliha ya rabbil alamin. Allahumma la yahtaj ila bayan wa tafsir hajatuna ilayka kathir anta alimun biha basir faqdi hawaijina hajji al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad adada khalqa wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.